Sasa hii imeisha bwana. Hii nikasema leo hii mambo bwana haya. Ah. Kwa nikasema nimalize kama ifuatavyo. Afya inawezekana, lakini mwisho pia ni kwamba mwisho kabisa ni kusema kwamba hata hizi bima hatujatengeneza utaratibu mzuri wa kuziwekeza, na uwekezaji kwenye bima ni pesa kubwa sana, na pesa hiyo kubwa sana inachezewa na kupotea hata sasa hivi. Naambia ukweli ule wa rohoni. Wewe jiulize, mfano nikuulize swali kwenye sekta ya bima. Mimi nimewahi nimiliki gari, ile gari namshukuru Mungu sijawahi kutengeneza ajali kwa miaka hivi ni magari nimenunua hii ya sasa hivi nimenunua 2021. Kutoka mwaka 2021 mpaka leo sijawahi kutengeneza ajali. Huu ni mwaka wa tano, lakini kila mwaka nalipa bima. Zile bima si zinaliwa, huwa zinaenda wapi? Umewahi kujiuliza? Wewe una NHIF, mimi nilikuwa na NHIF bungeni, nimekuwa nakatwa bima serikalini, sijawahi kuumwa, sijawahi kwenda hospitalini, si ndio? Zile hela huwa zinaenda wapi? Umewahi kujiuliza? Hilo ni bomu, hilo ni bomu jingine linakuja. Hizi hela huwa mnapeleka wapi? Au mnaziwekeza? Ehe, huwa mnaziwekeza wapi? Unaweza mkaniambia wapi huwa zinawekezwa? Huwa zinawekezwa shilingi ngapi? Shilingi ngapi huwa zinawekezwa? Niambie. Na kwenye vitu gani vinavyofahamika wanawekeza? Pesa ya bima huwa inawekezwa wapi? Kwenye bima unaweza kusema kuna kitu unawekeza kwa mwenye bima mwingine, sawa? Unaweza kutuambia ni nani? Na huyu mwenye bima mwingine, kwa sababu ana hela zetu, anaziwekeza kwenye nini? Eh? Si unaweza kuniambia kitu kama hicho? Ndio maana unashangaa NHIF pesa zetu za si hatuumwi, ameziwekeza wapi? Angekuwa na akili timamu, angekuwa amewekeza kwenye viwanda vya kuzalisha madawa. Ndugu zangu, nimefanya uamuzi. Nilikuwa nimesema nitakuwa naongea kila baada ya wiki. Hapana, sasa nitakuwa naongea kila baada ya siku 3 4, itakuwa bampa tu bampa. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.